Mapinduzi yaliyopangwa kumwangusha, tuhuma kutoka kwa General Langley iliyopangwa kumshushia heshima yake na walivyomwita dikteta. Badala ya kumshusha, tuhuma hizi ndizo zikamfanya awe maarufu zaidi duniani. Walichokusudia kuondoa amani ya taifa la Burkina Faso kimekuwa kinyume. Hili limempeleka Ibrahim Traore kimataifa zaidi. Badala ya kupoteza washirika, Traore amepata washirika wa nguvu zaidi kutoka kwa watu wake na watu ambao hawakutarajiwa ulimwenguni kote. Kinachoshangaza sio watu tu kutoka Afrika na diasporas ambao wako nje ya Afrika. Majaribio ya kutaka kumpindua Traore, taifa zima limeamka, watu wakijikomiti kwa taifa lao na kwa rais wao President Ibrahim Traore. Nje ya Afrika kuna mataifa kama Cuba, taifa ambalo lina share maumivu pamoja na mapinduzi kama Burkina Faso. Sapoti kutoka Cuba haishangazi, lakini kutoka Denmark hii inashangaza. Mwaka jana Denmark walifunga ubalozi wao Ouagadougou. Leo taifa lile lile linafungua milango, wakiashiria kubadilisha mitazamo yao na sera zao. Ujumbe uko wazi na ulimwengu ukiangalia. Na hili ndilo linaloleta maswali kwa ulimwengu mzima. Kwa nini mataifa ambayo yalijiondoa na sasa yanakaribia kwenye meza ya mazungumzo na Burkina Faso? Hili linamaanisha nini ukuaji wa ushawishi wa Traore na ushawishi wa Burkina Faso katika ulimwengu mzima? Na leo tunaenda kuzama tukiangalia mapinduzi haya namna yalivyoweza kuishape Burkina Faso kuliko hotuba yoyote na ziara yoyote ambavyo ingeweza. Kutokea Havana mpaka Copenhagen, Burkina Faso haimtegemei yeyote, imejisimamia yenyewe. Mwaka 2024 mwezi wa 9, Denmark ilifanya jambo moja kimya kimya lakini la muhimu sana. Ilitangaza kufunga ubalozi wake Burkina Faso, Mali na Niger. Ulimwenguni ilionekana ni kuvunjika kwa mahusiano ya kidiplomasia na haya mataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Denmark aliongea kauli moja muhimu sana. Alisema Denmark itafunga ubalozi wake Burkina Faso, Mali na Niger na itafungua ubalozi wake katika mataifa mapya ambayo ni Senegal, Tunisia na Rwanda kama mikakati mipya kwa Afrika. Kwa sababu ya matukio ya kigaidi yanayoendelea katika ukanda wa Sahel, basi ubalozi wetu Mali, Burkina Faso na Niger utafungwa. Ilionekana inaleta maana kwa usalama wa mataifa yao, lakini wengi wanajua kuwa mapinduzi yaliyofanyika katika mataifa haya ndiyo yaliyopelekea wao kufunga balozi zao. Mapinduzi yaliyoyafanya Assimi Goita 2020 Mali na mapinduzi yaliyofanya Ibrahim Traore Burkina Faso 2022. Na mapinduzi haya yalikuwa hayaingiliani moja kwa moja na maslahi ya Denmark. Hawakuvunja uhusiano wowote na Denmark. Hakukuwa na mgogoro wowote kati ya Denmark na Burkina Faso. Ila kilichobadilika ni mataifa haya yameamua kujisimamia yenyewe na huku yakiweka ushirikiano na mataifa haya ya mashariki kama Urusi, China na mataifa mengine pia. Kwenye macho ya mataifa ya magharibi, hii haikuwa sera ya kubadilika au kubadilisha washirika, ilikuwa ni usaliti, wakikataa ushawishi wa mataifa ya magharibi. Na Denmark kama mojawapo ya washirika wa haya mataifa wakafanya maamuzi. Haikuwa inahusiana na ubalozi na logistic, ilikuwa ni uaminifu wao kwa mataifa ya magharibi. Na baada ya mapinduzi katika mataifa haya, mataifa ya magharibi yakawa yanapoteza maslahi yao katika hizi nchi, na taifa kama Denmark wakawa wanatafuta washirika wao watakaoshirikiana nao. Hili halikuwa swala la kidiplomasia, lilikuwa ni swala la presha kutoka kwa mataifa ya magharibi. Na Denmark walifikiri kuwa maamuzi yao yatatuma ujumbe wa wazi kwa kufunga ubalozi wao ndani ya Burkina Faso, basi hilo litakuwa na presha dhidi ya uongozi wa Burkina Faso. Copenhagen waliamini kuwa Ibrahim Traore kutengwa kidiplomasia na mataifa mengine, basi ataacha kushirikiana na mataifa ya mashariki kama Urusi, China na mataifa mengine na kurudi kuwapigia magoti wa magharibi. Lakini hakuna moja hata ya hilo lililotokea. Traore hakuyumba, hata viongozi wa kijeshi wa Mali na Niger nao pia walifuata njia hiyo hiyo, na la zaidi sana wakaungana. Hapa mataifa ya magharibi wakawa wamecheza karata yao, lakini ilishindwa kufanya kazi. Na hapa ndipo hadithi inapokuja kubadilika, maana Denmark walifuata njia hiyo hiyo tangu kutangaza kwao 2024 mwezi wa 9 kuwa wanafunga ubalozi wao, hakuna chochote kilichoisumbua Burkina Faso wala kuitikisa. Burkina Faso bado iko pale na iko imara kweli kweli chini ya Captain Traore. Serikali inaenda na mambo yanaendelea vizuri kabisa. Hilo liliwezekanaje? Ukweli uko wazi kuwa Ulaya wanahitaji zaidi Afrika kuliko wanavyoweza kuongea na kukiri.
Kwa miaka mingi wanasiasa wa Ulaya wamekuwa wakiiongelea Afrika kama ni mzigo mzito, ni bara linalotegemea misaada, hawana akili, hawawezi kujisimamia wenyewe. Sasa kama hilo ni kweli, kwa nini wao wawe kwenye paniki wanapoona ushawishi wa China na Urusi unakuwa Afrika? Kwa nini watume wapelelezi wao wa kutaka kumwangusha Traore baada ya kuwatimua? Kama Afrika ingekuwa ni chombo kitupu alafu hakina mtu wa kukijaza, basi watu wa Ulaya wangekuwa hawajali ni nani atakuja kukijaza hicho chombo. Lakini wanajali kwa sababu chini ya carpet ni uongo walioutengeneza kuwa Afrika ni masikini, kwa sababu Afrika ina rasilimali, soko wanaitegemea Afrika, lakini future yao pia iko Afrika, na Ulaya wanalijua hilo. Na kuchelewa kuondoka kwa Denmark sio kuhusu masuala ya kidiplomasia, ila ni kuhusu uhuru. Nyuma ya pazia kuna ukweli mmoja kuwa Afrika sasa sio ombaomba tena. Na tena kitu kingine ni kuwa watu wa magharibi hawana tena nguvu kama walivyokuwa mwanzo. Na wakati mwingine ukweli hauji tu kwa njia ya maandamano, bali kupitia sera zake. Ukweli ambao watu wa magharibi hawataki kuusema, lakini waziri wa Denmark ameuongea, ni kuwa Afrika ni muhimu sana kwenye masuala ya kijiografia, kwa sababu ifikapo mwaka 2050 kati ya watu wanne mtu mmoja atakuwa anaishi Afrika. Hakuwa anaongea tu kama anaongea, ila alikuwa anaashiria kitu fulani. Alikuwa anaashiria kuhama nguvu, kuhamia Afrika, lakini pia idadi ya watu kuhamia Afrika. Na amekiri kile kitu ambacho watu wa magharibi hawataki kusema, kuwa watu wa magharibi wanaiogopa sana Afrika. Ni kuwa Afrika inakuwa na watu wa magharibi hawawezi tena kuitendea Afrika kama ni mtumwa. Kufungwa kwa ubalozi ndani ya Mali, Burkina Faso na Niger, hii haihusiani na usalama na logistic. Yalikuwa ni majibu ya kisiasa kwa taifa linaloanza kuondoka, kukimbia kutoka kwa watu wa magharibi, wakikimbilia Urusi, China, kukimbilia uhuru. Lakini tangu wakati wa tangazo hilo, Denmark haijaonekana kufunga ubalozi wowote. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya pazia watu wa magharibi hawataki kupoteza makoloni yao. Na kwa sasa wanasema Afrika ni muhimu sana, haijalishi wameenda Afrika upande wa magharibi au upande wa mashariki, lakini Afrika ni muhimu mno. Na Ulaya kwa sasa wanataka kuwaaminisha Waafrika kuwa wanaweza wakaleta kitu ambacho ni bora zaidi, uwekezaji zaidi, biashara zaidi na scholarship. Lakini mataifa ya Afrika hawataki kusubiri ahadi hewa hizo, yanashirikiana na washirika wao wakisimamia hatima yao wenyewe. Marais kama Ibrahim Traore ameliweka wazi, Afrika haitakaa tena iwe kete ya mchezo katika mchezo wa mtu fulani. Na bara hili halitafuti tu washirika, ila linachokitafuta ni kuheshimika. Na swali linabaki, je, Ulaya itaipata tena Afrika? Lakini swali lingine la pili ni je, Afrika itaendelea tena kuomba kutoka Ulaya? Ndiyo maana Denmark hawajafunga ubalozi wao kama walivyokuwa wametangaza, na badala ya kufunga wamefanya kitu ambacho ni tofauti kabisa. Baada ya majaribio ya kutaka kumpindua Rais Ibrahim Traore juzi juzi hapa, na wao Denmark wamesema sasa watajikomiti vizuri na kushirikiana na watu wa Burkina Faso katika kuhakikisha kuwa kuna usalama. Na waziri mkuu wa Burkina Faso Emmanuel Ouedraogo aliwakaribisha wawakilishi wa serikali ya Denmark huko katika taifa la Burkina Faso, na wakakutana kujadiliana masuala ya kidiplomasia, wanawezaje kushirikiana, waanzishe upya kubaki kwa taifa la Denmark ndani ya ukanda wa Sahel. Baada ya mkutano huu, wajumbe wawili kutoka Denmark wakasema Denmark inazingatia uamuzi wa kila taifa, hata mataifa madogo yanayojaribu kufanya uamuzi wake wenyewe wa uhuru. Na mjumbe akapongeza mahusiano kati ya Denmark na Burkina Faso yaliyodumu kwa muda wa miaka 40, wakishirikiana kwenye mambo ya muhimu kama kilimo na swala la maji safi na salama. Lakini chini ya carpet kuna ukweli usiosemwa kuwa Denmark wanajaribu kurudisha mahusiano kwa namna ambavyo walikuwa wametishia, alafu Burkina Faso haikutikisika. Mataifa ya magharibi wanajua hawawezi kulipa gharama ya kupoteza haya makoloni, hususan Afrika Magharibi. Na Burkina Faso chini ya utawala wa Captain Ibrahim Traore wanajitafutia uhuru wao wenyewe, na ulimwengu unalijua hilo, akifanya mambo yake kimya kimya na bila kufanya makosa.
Imekuwaje taifa la Denmark kulitambua taifa la Burkina Faso kama nchi huru na nchi ambayo tuko sawa, tofauti na walivyokuwa wanawatendea mwanzo? Kwa sababu kwa muda mrefu sana mataifa ya magharibi yamekuwa yakiona mataifa ya Afrika kama ni watumwa wao. Tena serikali za Afrika na viongozi wake wakiambiwa kuwa hawa hawawezi lolote. Lakini hii Ibrahim Traore amekuja ameifuta na kukataa hayo yote. Na Denmark wamejifunza kitu ambacho wengine ndio wanaanza kukiona. Traore huyu sio kibaraka na utawala wake uko wazi kabisa. Taifa la Burkina Faso sio biashara ya kupatania kama mtu anapatania nyanya sokoni. Na Denmark wameliona hilo na sasa wanarudi kwa heshima, kwa heshima kama taifa kuliheshimu. Hii sio tu kuhusiana na diplomasia, ila ni nguvu ya utawala. Traore hakuomba ili aheshimiwe, ila aliamuru heshima iwepo. Lazima tuheshimiane. Na hili ndilo somo ambalo Afrika nzima inahitaji kujifunza, kwa sababu mataifa ya magharibi kamwe hayajawahi kuwaheshimu viongozi wa Afrika. Wanawachukulia kama ni omba omba, watu wamekuja kuomba misaada, na ushirikiano wao ni wa kwenye makaratasi tu, na wakati mwingine wanawatumia viongozi wetu vibaya mno. Na hilo limekuwa ni tatizo kwa sababu viongozi wengi wa Afrika wamekubaliana na hali hiyo. Wamejiweka wenyewe kuwa dhaifu, lakini ni watu wachoyo. Kwa mfano, ukiangalia kama rais wa Kenya ambaye aliamua kupeleka vikosi vya askari polisi kule Haiti kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani. Ona mfano huo, inakuwa kama mtoto vile ambaye anataka pipi kutoka kwa baba yake na atafanya chochote ambacho baba anamwambia akifanye. Hili sio tu tukio la aibu, lakini ni hatari, kwa sababu uhuru wa kweli huwa unatokana na kauli moja tu ya kusema hapana. Na Traore alisema hapana, anaendelea kusema hapana, na hata akaitikisa Denmark ikasikia hiyo hapana yake. Na Captain Ibrahim Traore si sawa na viongozi wengine. Yeye amejiheshimu na ameweka clear kuwa lazima aheshimiwe kama wao wanavyoheshimiwa, kwa sababu atakayekataa kumheshimu naye atamkataa. Na huu ndio uongozi, sio kutafuta ushawishi kutoka mataifa ya nje, ila kusimama imara. Na Traore ameuonyesha ulimwengu kuwa uhuru sio kitu cha kukiomba. Ili uwe huru lazima upambane. Na huu msimamo sio tu umeileta na kuivuta karibu Denmark, lakini pia umesababisha mataifa ya magharibi wajifikirie zaidi watakujaje. Na hapa Ujerumani inahusika. Wakati Traore anaingia madarakani, Ujerumani lilikuwa taifa la kwanza kabisa kumlaumu, ikifuatiwa na Ufaransa kuondoa ushirikiano wa kidiplomasia na kutangaza kuwa mahusiano ya kidiplomasia yatarudi pale Traore atakapokabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia. Lakini kwa mara nyingine watu wa magharibi walipiga mahesabu yao vibaya. Presha yao iliishia hewani kama pulizo. Burkina Faso haikupiga magoti. Waziri wa Ujerumani wa ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo, Svenja Schulze, alitimba Ouagadougou sio kwa ajili ya kufundisha au kutoa somo, ila kupatana. Akasema Ujerumani iko tayari kurudisha mahusiano. Akiwa hapo akaongea tena kitu kingine cha ajabu kweli, akasema watu wengi duniani wanaishi kwenye mataifa ambayo hayana demokrasia na Ujerumani haina chaguo ila kudili na uhalisia. Kwa maneno mengine, Traore hakubadilika, ila Ujerumani ilibadilika. Na akasema kuna umuhimu sana wa ushirikiano kati ya Burkina Faso na Ujerumani, akisema kama Ujerumani ikiondoka kwenye ukanda huu wa Sahel, basi kuna watu wengine watakuja, akimaanisha Urusi, China na mataifa mengine, ingawa hakuyataja kwa maneno yake. Na Ujerumani wasingevumilia basi kuacha ukanda wa Saheli ukaangukia mikononi mwa Urusi. Kwa maneno haya yanaonyesha kuwa Ujerumani pamoja na mataifa mengine ya Ulaya yanajua kuwa Afrika haihitaji Ulaya, ila Ulaya inaihitaji Afrika sana. Rasilimali zake, soko, lakini na swala la mikakati ya kijiografia. Na sasa Afrika ndio imeshikilia karata mkononi, na Traore anaicheza karata yake vizuri bila kutetemeka wala uoga na hofu. Hii ikimaanisha kwamba wakati hawa watu wa magharibi wakihangaika na hilo, Cuba ilikuwa imesimama imara, haihamishiki wala haiondosheki.
Tofauti na Ujerumani na Denmark, Cuba haijawahi kuwapa mgongo Burkina Faso. Ushirika kati ya Burkina Faso na Cuba ni kwa miongo kadhaa katika umoja wa mapinduzi. Wakati ambapo mapinduzi ya kumpindua Traore yaliposhindwa, Cuba walisimama imara. Waziri wa mambo ya nje wa Cuba Bruno Rodriguez akaenda ndani ya taifa la Burkina Faso na akaenda kukutana moja kwa moja na Ibrahim Traore. Haikuwa tu kwa ajili ya kushikana mikono, lakini ilikuwa ni ishara ya uaminifu kati ya haya mataifa mawili. Na Rodriguez baadaye akaposti kwenye mitandao ya kijamii kuwa mazungumzo yalikuwa yanalenga kwenye kitu kinachoitwa Cuba's 24 accomplishment na ushirikiano katika changamoto zinazotukabili. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na ujumbe mzito sana uliotumwa kwa mataifa ya Magharibi kwamba hapa kuna ushirikiano wa mataifa mawili ambayo hayahitaji kuwa approved na mataifa ya Magharibi. Na katika mazungumzo yake na Rais Ibrahim Traore hakuwa anaongelea tu mambo ambayo yako, lakini alikuwa anakumbushia historia kati ya haya mataifa mawili, akirejelea historia ya miamba Thomas Isidore Noel Sankara, lakini na kiongozi wa mapinduzi ya Cuba Fidel Castro na Raul Castro. Huo ulikuwa ni ukumbusho kuwa haya siyo mahusiano mapya, ila ulikuwa ni mwenge ambao umehama kizazi baada ya kizazi.